Hakika serikali ya awamu ya sita haina masiara kwenye eneo la usimamizi wa haki na stahiki za watumishi wa umma. Hapa Mheshimiwa Jenista Mhagama anaeleza bayana uamuzi wa serikali kuhusu upandishaji wa madaraja kwa watumishi wa umma wenye sifa stahiki.
Ndani ya serikali tumeamua sasa hatutaki matabaka. Tunataka kila mtumishi anapofikia hatua yake ya kutaka kupandishwa daraja basi awe amefanya hivyo. Na naomba mumpigie sana makofi Mheshimiwa Rais na serikali yake. Jambo hili tumeamua kulichukua kwa uzito mkubwa.
Kuhusu utatuzi wa changamoto ya upungufu wa watumishi katika taasisi za umma, Mheshimiwa Jenista anaeleza hatua aliyoichukua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na kumpongeza kwa kuona umuhimu wa kutatua changamoto hiyo.
Kwa kweli tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Na hapa wote tumekuwa mashahidi na mmeona tulipanga bajeti ya watumishi 44,096, na tulipofika mwaka 2020 2021 tukawa tumeajiri wachache, na ndio maana tumetangaza hizo ajira 32,000 plus ili tuhakikishe kwamba tunakamilisha ahadi ya serikali ya watumishi 44,096, tukaanze kupunguza huo upungufu katika maeneo yetu mbalimbali.
Waziri Jenista Mhagama anaeleza sababu ya sekta za elimu, afya na kilimo kupewa kipaumbele cha ajira zilizotolewa na serikali ya awamu ya sita.
Na nimewaambia hapa kipaumbele, tumejenga madarasa ya Uviko, tumejenga vituo vya afya na zahanati. Hebu twende tukaanze kuhakikisha vituo hivyo vyote vinatoa huduma na visikae bila kutoa huduma. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tutaenda pia kwenye sekta nyingine, kwa mfano sekta ya kilimo. Mmeona tumezindua mkakati wa kilimo na waheshimiwa wabunge mmesema bunge hili ni la mkakati wa kilimo. Huko pia tutakwenda kuzingatia.
Katika kuhakikisha ajira zinazotolewa na serikali zinakuwa na manufaa katika kuboresha huduma kwa wananchi na tija kwa maendeleo ya taifa, Mheshimiwa Jenista anaeleza ni nini serikali itakuwa ikifanya.
Swala la ajira sasa litaendana na kufanya HR audit ama manpower audit, manpower survey. Tunataka sasa kuwa na majibu halisi ya kuona nini kifanyike kusudi hiki kidogo tulichonacho kiweze kumhudumia kila Mtanzania katika eneo aliloko na kwa ufanisi wa hali ya juu.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.